بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1446, katika silsila ya durus za sira ya MTUME Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko katika hali ya kumalizia matukio yaliyotokea baada ya vita vya Uhud, na tulitaja kuwa biidhnillahi taala kikao cha leo tuzungumzie baadhi ya masahaba na namna walivyozikwa wale waliouawa katika vita vya Uhud. Katika yale waliyofanya MTUME sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake waliobakia, walikuwa wakiwazika shuhada Uhud katika kaburi moja zaidi ya mtu mmoja, sababu walikuwa wamechoka na wasingeweza kumchimbia kila mmoja kaburi lake. Wadufina fi qabrin wahidin Abdullah ibn Amr ibn Haram walid Jabir wa Amr ibn al-Jamuh. Walizikwa katika kaburi moja Abdullah ibn Amr ibn Haram, baba yake Jabir ibn Abdullah, na Amr ibn al-Jamuh. Hawa walizikwa katika kaburi moja. روى البخاري في صحيحه عن جابر رضي الله عنه قال: لما حضر أحد دعاني أبي من الليل فقال. جابر بن عبد الله akieleza tukio hili asema, vilipofika vita vya Uhud, baba yangu aliniita usiku wa kuamkia vita vya Uhud, akaniambia, ma urani illa maqtulan fi awwali man yuqtalu min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, ewe kijana wangu, mimi sioni isipokuwa nitauawa kesho na nitakuwa katika wa kwanza watakaouawa katika masahaba wa MTUME sallallahu alaihi wasallam. Qala Jabir, fakana awwala qatil, baba yangu akawa ni katika wa kwanza waliouawa, wa kwanza aliuawa ni yeye. Wadufina ma'ahu akharu fi qabrin, akazikwa pamoja na mwingine, wa huwa Amr ibn al-Jamuh radhiyallahu anhu, katika kaburi moja. Na katika Musnad al-Imam Ahmad bisanad al-Hasan عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: أتى عمرو بن الجموح. عمرو بن الجموح alikuwa ni kiguru, anasema ni kama kiwete, mguu mmoja mrefu kuliko mwingine. Alikuja kwa MTUME sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuingia katika vita. Faqala ya Rasulullah, araaita in qataltu fi sabilillahi hatta uqtal, hebu nipe habari ya Rasulullah, nikipigana leo katika njia ya Allah mpaka niuawe leo, amshi birijli hadhihi sahihatan fil janna, huu mguu wangu mbovu utakuwa mzima, nitaweza kutembea nao kesho peponi, yani naingia peponi mimi na mguu wangu huu nikiwa natembea sawa sawa. Wakanat rijluhu arja, Mguu wake mmoja umepinda peta. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'am. Mtume sallam akamwambia ndiyo, hutoingia peponi hivyo, utaingia watembea sawa sawa. Faqataluhu yawma Uhud, siku ya Uhud akauawa. Faamara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha yeye pamoja na ibn ammi yake ambaye ni baba yake Jabir radhiyallahu anhu arda, Abdullah ibn Haram, faju'ilu fi qabrin wahidin, wakawekwa katika kaburi moja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idfinu Abdullah ibn Haram, Abdullah ibn Amr wa Amr ibn al-Jamuh fi qabrin wahidin, wazikeni hawa wawili katika kaburi moja. Idfinu hadhain almutahabbain fi dunya fi qabrin wahid, walikuwa ni marafiki wapendana sana, akasema wazikeni katika kaburi moja, wakazikwa. ودفن حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنه مع ابن أخته أميمة بنت عبد المطلب عبد الله بن جحش رضي الله عنهما في قبر واحد. حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنه yeye akazikwa na mtoto wa dada yake Abdullah bin Jahsh, akazikwa katika kaburi moja. وكان الثوب الذي كفن فيه حمزة رضي الله عنه إذا غطي به رأسه رضي الله عنه ظهرت رجلاه. Na Hamza ile nguo aliyofunikwa nayo sanda ilikuwa ni fupi, ikifunikwa upande wa kichwa miguu huonekana. Wa idha ghutiya rijlahu dhahara ra'suhu, ikivutwa upande wa miguu kichwa chake chaonekana. Khabbab ibn al-Aratt radiyallahu anhu qala lakin Hamza lam yujad lahu kafanun illa burdatun malha idha ju'ilat ala ra'sihi qalasat an qadamayhi wa idha ju'ilat ala qadamayhi qalasat an ra'sihi hatta muddat ala ra'sihi wa ju'ila ala qadamayhi al-idkhir. Aeleza kuwa Hamza alipofunikwa na ile sanda, akifunikwa upande wa kichwa miguu huonekana, ikivutwa upande wa miguu kichwa chaonekana, ikabidi afunikwe upande wa kichwa, kisha kukawekwa majani ya idhkhir katika miguu yake. Hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wameipigania hii dini, na hivi ndivyo ilivyokuwa hali yao mpaka sanda ya kufunikwa mtu amefariki hapati ya kumtosheleza. Sasa wewe fikiria hali yake katika maisha yake ilikuwa vipi na namna gani walijitolea katika kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. وكفن مصعب بن عمير رضي الله عنه في بردة إذا غطوا رأسه ظهرت قدماه وإذا غطوا قدميه ظهر رأسه. Si Hamza peke yake, na Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu arda pia habari zake ni hizo hizo. Imepatikana sanda moja, akifunikwa kichwa miguu yaonekana, akifunikwa miguu kichwa chaonekana. Kabla sijazungumzia kuhusu Mus'ab bin Umair na namna alivyozikwa, huyu Mus'ab bin Umair ni nani? Mus'ab bin Umair fata Makkah shababan wa jamalan, ni kijana wa Makka, alikuwa ni kijana mdogo na mzuri sana. Wakanat ummuhu taksuhu ahsana ma yakunu min athiyab, na mama yake alipokuwa akimtendekeza alikuwa akimvalisha nguo nzuri kabisa, Yani akitembea baina ya vijana wa Quraysh, Mus'ab aonekana peke yake namna anavyovaa. Wakana a'tara ahli Makkah radhiyallahu anhu, hakuna mtu alikuwa akitumia utur, manukato mazuri kabisa kama Mus'ab bin Umair. Wataja kuwa nguo zake zilikuwa zikifuliwa, watu wakiomba yale maji ili wajipake nayo, namna alivyokuwa na utur mzuri kabisa na utumiwa. Akipita baada ya muda watu hapa pamepita Mus'ab bin Umair, namna anavonukia vizuri. Thumma innahu aslama, kisha akasilimu akiwa kijana mdogo sana. Wataraka kulla hadha an-na'im, akawacha starehe zote hizi, akafukuzwa nyumbani, starehe zote hizi akazikosa kwa ajili ya Uislamu. Wastushhida, kisha akauawa shahidi katika vita vya Uhud. Walam yajidu likafanihi illa burdatan idha ghattaw ra'sahu dhaharat rijlahu wa idha ghattaw rijlaihi dhahara ra'suhu. Kisha kijana kama huyu aliyekuwa akiishi kwenye neema kama hizi, yuwafa hawapati sanda ya kumfunika isipokuwa kitambara. Akifunikwa upande wa kichwa miguu yaonekana, akifunikwa miguu kichwa chaonekana. Mimi nayataja haya ili tutasawar namna gani hawa masahaba wamejitolea maisha yao na roho zao kwa ajili ya kuinusuru hii dini. Na mara nyingi tukishaona sura kama hii, ilikuwa ni juu yetu tujiulize sisi, mimi na wewe tumefanya nini katika kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wengi katika sisi hatuishi kwa ajili ya kuinusuru dini, twaishi kwa ajili ya kunusuru matumbo yetu na nafsi zetu na watoto wetu, familia zetu. Basi mtu yaishi maisha yake kwa hivyo, wala hakai chini akafikiria kuwa hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nachangia nini? Kitu gani naweza kuchangia? Labda si lazima uwe mwana wa chuoni mkubwa, la la, lakini nina jambo mimi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, angalau nina kitu ninafanya. Basi pia hilo jambo hatuna sisi, tusitosheke kuwaheshimu hawa ambao wametanguliza maisha yao na roho zao na mali zao, wamewacha dunia na vilivyomo ndani yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia tusiwashukuru na kuwasema kwa uzuri, sababu wako katika watu vichaa waamini ndani ya nafsi zao kuwa wao wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko hawa. Si umeelewa? Yani aweza kutokea khurafi, haswa makhurafi, akasema sisi na masahaba nani anayempenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wauliza swali, yasema sisi. Wewe wapenda biriani na pilau, wewe hujampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kama masahaba. Wewe fanya mchezo wewe. Watu wafa katika hali kama hiyo, wazungumza wewe wampenda Mtume sana kuliko wao. Mtu amewacha kila kitu alichokuwa anaemeka nacho katika dunia. Nani mfano Mus'ab bin Umair katika vijana leo? Nani utamtoa mfano wake? Hivi wajua kuwa Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu ardha aliposilimu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Madina, akawa ni sababu ya kusilimu kila nyumba katika nyumba za Madina. Akija Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina hijra, hakuna nyumba yoyote isipokuwa ndani yake Uislamu tayari ushaingia. Kuna nyumba yoyote isipokuwa Uislamu ushaingia ndani yake kwa da'wa ya Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu arda. Ndio balozi wa kwanza wa Uislamu aliyetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kule kufundisha watu dini. Mus'ab bin Umair mfano wake uko wapi katika asri tunaishi leo?
Kijana akuwa na miaka 15, 16 asumbua kweli kweli, shekhe, asumbua ndani ya nyumba, wewe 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 wewe, wazungumzwa yetu, pumbavu kabisa ndani ya nyumba. Kisha mbwa huyu wajua yuko kwenye ile stage ile inaitwa adolescence. Wacha upuzi wewe, adolescence unazungumza nini wewe? Wewe ushafika miaka 15 uandikiwa dhambi, una masuhulia mbele ya Allah, utakwenda kuulizwa kwa sababu mimi kwa umri huu nasumbua. Wewe wataka mbao ya kichwa hivi mpaka akili yako irudi sawa sawa. Yaani kuna vijana waudhi roho sana. Usokaa wewe ukaangalia utasaidia nini katika dini yako. Yaani mtu mimi hunikinaishi kwa kuna kitu chaitwa sinul murahaqa, si kuna adolescence. Sasa hivi watoto wajua wa react vipi. Utakwenda kuchomwa wewe ukifa katika ukafiri, na ukifa katika Uislamu utakwenda kuneemeka. Hakuna miaka 15 wala 16. Usama bin Zaid apewa jeshi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jeshi chini yake yuko Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali. Angalia listi hiyo. Chini yake yuko kina Abdurrahman bin Auf, chini yake wako fulan na Allan, katika masahaba wakubwa. Wajua komanda na miaka mingapi? Miaka 17. Mpe leo mtoto wa miaka 17 jeshi, atacheza kode. Huyo atakucheza kode. Ha? Ale na viazi vanazi akae tu. Nini? Bado mimi mtoto. Wewe una utoto wewe. Hizi fikra walivolishwa vijana ndio wakawa wajidekeza, sio wanavyosema wenyewe, wajilegeza. Kijana mzima wewe walegea legea wewe. Usokaa ukahifadhi Qur'an, usokaa ukasoma dini yako, ukachangia katika dini yako, wewe wafanya mchezo bwana. Mzazi halali nini hasikii, mwanangu ansumbua. Nzirani tu moja tunda hapo, kisha mfuate nao nyuma uone kama atanyooka manyoki. Kwa nini ufanye hivyo? Nani aliyekudanganya kuwa umri huo waweza kufanya upuzi? Wakati tuzungumza kuhusu masahaba, mfano huu mzuri tupata wakina Mus'ab bin Umair na wengineo, vijana wadogo kabisa. Subhanallah, ukiwasoma hawa masahaba na ule umri walioondoka nao katika huu ulimwengu waweza kushangaa. Mwanzo wajiangalia, mbona mimi nishafika umri huo lakini sijafanya chochote? Yani katika umri huu wewe ukifika miaka 40, jua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apewa utume katika umri huo, asimama kukabiliana umma mzima, ambao ndio mfano mzuri kwako wewe. Sisi leo akasimama kijana alingania katika sunna, alingania katika dini ya Allah kwenye umri huo, vijana wa siku hizi wana taabu. Una taabu wewe mzee uliokulia katika ukhurafi, usofuata sunna ya Mtume sallam, unakulia katika upuzi, na ndio enda nao upuzi wako mpaka kufa kwako. Waondoka wewe wapiga twari tu, mpaka waondoka wapelekwa kaburini, wewe wapelekwa na dhikiri, wewe wajiona mzima. Yani angalia umma unavyochekwa na kufaru, ambapo wana dini hakuna mfano wake, lakini walipoiwacha dini aliyokuja na Mtume Muhammad sallam, hii ndiyo hali yake. Vijana hawajielewi, wazee hawamo. Kwa hivi ndio Uislamu utanusuriwa? La wallah. Na ndio ukweli ulivyo. Sema ati wazee wakosewa heshima. Ukiwa khurafi khurafi tu. Wewe khurafi bwana, mtu mzima bwana, wacheza bwana. Tena kuna wengine bwana afunga kibwebwe kiunoni bwana. Jana mmeona clip na shangaa bwana. Mzee mtu mzima labda miaka 60 na kafunga kibwebwe kiunoni acheza tu. Wewe vipi wewe? Uislamu utanusurika namna hii? Waambiwa makosa wewe wafanya kusudi na inadi. Haya, ushakwambia. Kisha ati huyo akwambia sisi tumpenda mtume kuliko wale. Penda mtume. Wewe wapenda kuteza, penda biriani, pilau, hizo wewe wapenda. Lakini hii dini, wallahi wengi katika sisi leo lau wangeishi katika wakati ule na ile dhiki waliokuwa nayo masahaba, sidhani kama wangelibakia pale. Sidhani ile hali waliokuwa nayo masahaba. Wanapoenda jihadi apiga uchochoro pale. Allahu musta'an. Almuhim, Mus'ab bin Umair Radhiyallahu anhu wa ardhah ameondoka katika hii dunia, hakupata chochote katika dunia, chochote kabisa, hakupata chochote katika dunia. Ameondoka na sanda haimtoshi mwili wake, radhiyallahu anhu wa ardhah. Na shuhada Uhud walizikwa katika ile sehemu waliokufia pale pale katika uwanja wa Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuja baadhi ya masahaba wakabeba maiti zao kuzipeleka kwenda kuwazika Baqia, akawaambia ruddul qatla ila masari'ihim, waregesheni waliouawa katika sehemu waliouawa wazikwe hapo hapo. Wakazikwa katika uwanja wa Uhud. Mpaka leo makaburi yako pale, mpaka leo. Hao waliouawa katika vita vya Uhud, kuna mambo ya ajabu sana ambao waliona masahaba waliobakia baada ya miaka. Palitokea asail. Sail ni maji, yani mvua ikinyesha maji yakaja kwa wingi baina ya majabali mawili, wale maiti wakatoka wakati wa masahaba nyuma. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu wa ardhah ataja kuwa kuliingia mafuriko kaburi la baba yake Abdullah ibn Amr ibn Haram na Amr ibn Jamuh walikuwa wamezikwa pamoja. Wa Abdullah qad asabahu jurhun fi wajhihi, na Abdullah ibn Amr babake Jabir alikuwa na jeraha katika uso wake. Alipopatwa na jeraha wakati alipokuwa hai katika uso wake, aliweka mkono wake kuzuia damu, akafa ukiwa mkono wake uko usoni, akazikwa mkono wake ukiwa pale pale. Ilipokuja yale mafuriko, ile maiti ikatoka, yuko katika hali yake ile ile. Baada ya miaka 46 Jabir bado yuko hai, miaka 46. Fayaduhu ala jurhihi, mkono wake uko kwenye jeraha lake pale pale. Faumitat yaduhu an jirahihi, ule mkono wake wakauondoa katika ile jeraha ili wataka kumzika tena. Fambaatha ad-dam, ile damu ikaanza kutoka kwa wingi. Baada ya miaka 46 damu yamwagika. Faruddat yaduhu ila makaniha fasakana ad-dam, wakamregesha ule mkono wake pale pale alipoweka, ile damu ikatulia. Qala Jabir, Jabir asema faraaitu abi fi hufratihi kaannahu naim, nikamuona baba yangu katika shimo lililozikwa kana kwamba amelala, ni mzima, sura yake haionyeshi ni sura ya maiti, ni kama amelala. Wama taghayyara min halihi qalilun wala kathir, na hakubadilika katika hali yake, si uchache wala si wingi. Huyu ni Jabir radhiyallahu anhu wa ardhah. Qala wa baina dhalika 46 sana, baina yeye kuzikwa na kuchukuliwa kuzikwa tena baada ya ile maiti kutoka miaka 46. Wala hili si la ajabu, sababu ilitokea si mbali wakati kiwasikukosea ni wa Malik Khalid al-Saudi, pia ilitokea Said, wale maiti wakatoka wakiwa vile vile hali yao, wako vile vile kama walivyozikwa mpaka leo katika hali kama hiyo. Hii si kitambo asri ambayo ya hawa wafalme wa mamlaka, ili jambo lilitokea pia. Kwa miaka 46 imepita, wako katika hali yao ile ile, wakazikwa tena pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam Baada ya kuzika akarudi kuelekea Madina pamoja na masahaba wake. Thumma nsarafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masaa as-sabt raji'an ila al-Madina, siku ya Jumamosi jioni arejea zake Madina. Fasalla biha al-maghrib, akaswali katika mji wa Madina salatu al-maghrib. Wakanat an-nisa'u qad kharajna yatalaqayna an-nas, na wanawake walikuwa wametoka wapokea watu wao, kila mmoja aja aulizia kuhusu watu wake, wale waliouawa apewa pole. Hamnatu bintu Jahsh radhiyallahu anha akapewa habari za kifo cha ndugu yake Abdullah bin Jahsh, fastarja'at, sema inna lillahi raji'un, wastaghfarat lahu. Thumma nu'iya laha khaluha Hamza ibn Abd al-Muttalib radhiyallahu anhu fastarja'at wastaghfarat lahu. Akaambiwa si ndugu yako tu, na mjombako Hamza pia ameuawa. Akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Akamwombea maghfira ndugu, mjomba. Thumma nu'iya laha zawjuha Mus'ab ibn Umair, kisha akaambiwa na mume wako pia Mus'ab ibn Umair amefariki. Ilipofika hapo fasahat wa walwalat, hapo akashindwa kujizuia, mumewe ameuawa, akaanza kulia kwa sauti. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna zawja almar'ati minha labimakan, mume bwana ana sehemu kubwa kwa mke wake. Aweza kufa baba akasubiri, lakini mume, kuna alaka ya karibu sana baina ya mume na mke, tofauti ni kama sehemu yake. Lakini katika kukuonyesha namna gani masahaba walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, qissatu almar'ati ad-dinariyya, kisa cha huyu mwanamke wa kabila Dinar. Kharajat imra'atun min bani Dinar, alitoka mwanamke katika kabila la Bani Dinar. Msikilize vizuri hapa. Waqad usiba zawjuha wa akhuha wa abuha bi Uhud, na huyu mwanamke ameuawa mume wake, ameuawa ndugu yake, ameuawa babake mzazi katika vita vya Uhud. Watu watatu wa karibu kabisa wameuawa. Falamma nu'u laha, alipopewa habari za kifo cha watu wake hao wa karibu, auliza yule mama, qalat fama fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sawa nishasikia, nataka kujua kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyika nini. Qalu khairan ya umma fulan, yuko sawa mzima e mamake fulan. Huwa bihamdillah kama tuhibbin, yuko kama vile unavyopenda awe katika siha yake mzima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qalat arunihi hatta anzura ilayhi, nionyesheni nimuone yuko wapi. Fa ushira laha, akaonyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ule. Hatta idha ra'athu qalat, alipomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yule mama, kullu musibatin ba'daka jalal, kila msiba unaompata mja baada ya kukuona wewe ni msiba mdogo sana. Nitasubiri kwa msiba wote ulionipata maadamu Mtume sallam yuko hai. Na hii ni kwa sababu ya mahaba waliokuwa nao masahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kullu musibatin ba'daka jalal. Ni kweli mume wake amefariki, baba yake, ndugu yake, lakini kwa kumuona Mtume sallam akasahau msiba wote kwa kuwa amemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huu ni mfano mdogo tu unaokuonyesha namna gani masahaba walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtu afiliwa na babake na ndugu yake na mume wake, auliza Mtume sallam yuko sawa? Yuko sawa, yuwapi yule pale? Basi tosha, hakuna tena msiba maadamu yuko hai Mtume sallam yuko katika hali nzuri. Falamma dakhala Rasulullah sallam almadinata wa idha bihi yasma'u albukaa, Mtume sallam akasikia kilio, wanawake walia. Faqala ma hadha, kunani tena, mbona? Qalu hadhihi nisa'u al-ansar yabkina qatlahum, au wanawake wa kiansar walilia jamaa zao waliuawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kusikia haya maneno, fadharafat aina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fabaka, na yeye pia akalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala lakinna Hamza la bawaki la, lakini Hamza hakuna anayemlilia. Fabalagha dhalika nisaa al-ansar, wanawake wa kiansar wakafikiwa na habari hizo kwa Mtume sallam asikitika kuwa Hamza hakuna anayemlilia Hamza. Fajina yabkina ala Hamza, wakaja kwa Mtume sallam kumlilia Hamza radhiyallahu anhu wa ardhahu. Qala fantabaha Rasulullah sallam min al-layl fasami'ahunna wa hunna yabkin, usiku Mtume sallam akashtuka asikia wanawake walia. Faqala wayhahunna lam yazalna yabkina ba'du mundhu al-layla, bado walia tu usiku mzima walia hawa. Muruhunna falyarji'na wala yabkina ala halikin ba'da al-yawm, waambieni warudi kwao, hakuna tena kulia baada ya leo, tosha. Na Mtume sallam akakataza an-niyaha, kule kuomboleza kwa kupiga ukelele. Na hivi ndivyo vilivyoisha vita vya Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam asharudi nyumbani, na haya ndiyo yaliyojiri. Biidhnillahi taala tutakuja kuzungumzia yale yaliyopatikana au yaliyofanyika baada ya vita vya Uhud. Kwa hiyo tuingie insha Allah taala katika ukurasa mpya biidhnillahi taala, ikiwa leo ndio kikao chetu cha mwisho katika kuzungumzia ghazwatu Uhud. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.